Mafanikio kwa maana tumemaliza nafasi zote tulizopaswa kumaliza na tumefanikiwa kupata walioshinda. Niwashukuru sana wajumbe wote kwa ushirikiano wenu mlioutoa katika kipindi chote tangu tumeanza. Mmeonyesha ukomavu na uvumilivu mkubwa sana. Hongereni sana wajumbe wa mkoa wa Rukwa. Niwashukuru sana viongozi mbalimbali wakiwemo wastaafu waliokaa kushoto kwetu. Niwashukuru sana wagombea waliokaa kulia kwetu. Niwashukuru sana kamati ya siasa ya mkoa pamoja na viongozi wote na walinzi wetu kwa kazi kubwa ambayo tumefanya tangu asubuhi mpaka saa hizi. Asanteni sana. Nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana wasaidizi wangu katika uchaguzi, tukianza na Bwana Ole Nasere ambaye ni msimamizi msaidizi, lakini niwashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya zote tatu ambao nao walikuwa wasaidizi wetu. Niwashukuru sana kwa kipekee wanafunzi wetu 10 ambao tulikuwa nao tangu asubuhi. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana na kazi halisi kabisa na kazi ya halali. Asanteni sana wote. Itoshe tu kuona kwamba kila mmoja nimempa umuhimu na nimemtambua, bila kumsahau mwenyekiti wetu wa kikao ambaye amesaidia kutuliza hali humu na tukaenda vizuri katika uchaguzi wetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mujibu wa kanuni zetu, naomba sasa nianze kutangaza matokeo kwa nafasi za wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa kutoka wilaya zetu zote 4 kama ifuatavyo. CCM oye! Tukianza na wilaya ya Sumbawanga vijijini, katika wajumbe hao kura zilizopigwa ni 507, kura zilizoharibika hakuna, kwa hiyo kura halali ni 507. Naomba nisome sasa matokeo. Tunaanza na ndugu Obedi Abel Sichone ambaye amepata kura 33. Ndugu Damos Sitima Kauzeni amepata kura 46. Ndugu Hans Amos Mwasajone amepata kura 47. Ndugu Novatus Frederick Mwanandota amepata kura 196. Ndugu Godfrey Alvin Ngayamiso amepata kura 263. Na ndugu David Musa Kaulule amepata kura 448. Na kwa maana hiyo, kwa maana ya wawili, naomba nimtaje ndugu David Musa Kaulule pamoja na ndugu Godfrey Alvin Ngayamiso kwamba hao ndio washindi kwa upande wa Sumbawanga vijijini. Halmashauri kuu mkoa kutoka wilaya ya Nkasi, kura ni 520, zilizoharibika hakuna, kura halali 520. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Ephraim William Kalimawendo kura 79. Ndugu Priska Bennett Kilalu kura 142. Ndugu Nasoro Sadi Yazidu kura 143. Ndugu Emmanuel Alinutwa kura 192. Na ndugu Ponsiano Damian Nyami kura 200. Na ndugu Rogata Matias Kauzeni kura 284. Na kwa maana hiyo, kwa kutoka wilaya ya Nkasi wajumbe wawili ni ndugu Rogata Matias Kauzeni mwenye kura 284 na wa pili ni ndugu Ponsiano Damian Nyami mwenye kura 200. Wajumbe kutoka wilaya ya Kalambo kura zote ni 523, kura zilizoharibika 0, kura halali 523. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Julius January Tete Gideon Zakaria Msanga kura 159. Ndugu Richard Raphael Mikoma kura 187. Ndugu Andrew Manyema Ngindo kura 237 na ndugu Donata Petro Chiwanga kura 257. Na kwa maana hiyo wajumbe kutoka wilaya ya Kalambo, wa kwanza ni ndugu Donata Petro Chiwanga kura 257 na wa pili ni ndugu Andrew Manyema Ngindo kura 237. Wilaya ya Sumbawanga mjini kura zote ni 525, kura iliyoharibika ni moja na kura halali ni 524. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Ibrahim Hamisi Msaga kura 84. Ndugu Onala Kurasi Mwimanzi kura 90. Ndugu Jesus Atanas Kasalama kura 107. Ndugu Gerard Evaristi Maivune kura 158. Ndugu Florence Corneli Tung'ombe kura 165. Ndugu Abbas Ramadhani Yusufu kura 196 na ndugu Lucy Steven Mfupe kura 249. Na kwa maana hiyo, kwa wajumbe wanaotoka Sumbawanga mjini, wa kwanza ni ndugu Lucy Steven Mfupe mwenye kura 249 na wa pili ni ndugu Abbas Ramadhani mwenye kura 196. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Samia oye! Rukwa oye! Ndugu viongozi pamoja na wajumbe, sasa tunakuja nafasi ya mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC. Kura zilizopigwa ni 554. Kura zilizoharibika ni 0. Kwa hiyo kura halali ni 554. Na matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Sospeter Adam Kasawanga hakupata kura. Ndugu Ephraim William Kalimawendo kura 3. Ndugu Baraka Ambindwile Ulimboka kura 11. Ndugu Aeshi Alfani Hilali kura 217 na ndugu Sultani Salehe Sefu kura 323. Kwa mamlaka niliyopewa,
Ndugu wajumbe, we dada, we dada, we dada, wewe tutakutoa nje ya ukumbi. Tutakutoa nje ya ukumbi.
maana hapo bado sijatangaza hapo.
Samahani msimamizi. Samahani msimamizi, ndugu. Kabisa unashindwa kujikaza kwa nini? Hebu jikazeni. Na wewe kaka mwenye kamera hapo, naomba kae kwanza kule pembeni. Taratibu za chaguzi ziendelee. Tuendelee.
Kwa mamlaka niliyopewa, naomba kumtangaza mshindi wa nafasi hii ya mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mkoa wa Rukwa kwamba ni ndugu Sultani Salehe Sefu aliyepata kura 300. CCM oye! Samia oye! Rukwa oye! Niseme nisiseme? Ndugu viongozi pamoja na wajumbe, nafasi yetu nyingine ni nafasi ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Rukwa. Jumla ya kura zilizopigwa ni 552. Kura zilizoharibika ni kura 2 na kura halali ni kura 550. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Kura 20. Ndugu Mipata John Desderius kura 230 na ndugu Silafu Jumbe Maufi kura 300. Na kwa mamlaka niliyopewa, naomba kutumia nafasi hii kumtangaza mshindi wa nafasi hii ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Rukwa kwamba ni ndugu Silafu Jumbe Maufi aliyepata kura 300. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki, kama nilivyotangulia kusema, nawashukuru sana kwa ushirikiano mlionipa ambao umefanya kazi yangu imekuwa nyepesi, na sasa ninayo fahari na furaha kubwa kuona kwamba kazi hii nzito niliyokabidhiwa na Kamati Kuu Taifa nimeikamilisha kwa amani, utulivu, usalama na washindi wamepatikana kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu zote zimezingatiwa na washindi hawa ni halali. Baada ya kusema hayo, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na washukuru wote. Asanteni sana na naomba kuwasilisha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana ndugu mwenyekiti.